Dharau sana wazazi wetu, tunaona wazazi kama ni watoto wenzetu. Subhanallah. Tunawajibu wazazi maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi wala hayaridhii. Tunaambia wazazi, laiti mngechelewa kidogo tungekuzaa. Subhanallah. Tunawajibu wazazi endapo wanatutuma, tunawakasirikia, tunawatolea maneno machafu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakasirika, na maneno haya yanageuka kuwa ni laana kwa watoto sisi. Kwa hiyo tunaomba wazazi tusamehe sisi watoto wenu kwa tuliyoyafanya.
Mtoto hashindikani kwa mzazi. Mtoto hashindikani isipokuwa huyo mtoto akishindikana, kama mzazi yupo na Allah, mtoto hawezi akashindikana. Hakuna kinachoshindikana kwa Allah. Mzazi akiwa na Allah, basi jambo lake limeisha. Tumejifunza falsafa jinsi ya kuishi na watu wa kisinema, watu ambao wanaosuka nywele, jinsi gani ya kuishi nao, na sisi tusiyafate, tumefundishwa. Lakini sasa ni unakuta sisi katika haya mazingira yetu, unaingia ndani, unamkuta katika moja kati ya familia, huenda ka baba ka mama amefungulia TV anasikiliza hivyo. Tunajifunza kwa nani? Sisi huku tayari tumeshafundishwa haya. Je, huko nyumbani ndio kupo hivyo hivyo kama huko ambavyo tumefundishwa? Atatusimamia nani? Tunakosa usimamizi, yani ndio maana tunapotea. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Asali ya Jitambue Kempu kama jina ambavyo lilivyotoka, asali ya Jitambue. Tukianza kulichambua neno asali kama ambavyo inavyofahamika kwa faida inayopatikana katika asali, na pia asali inapopatikana kutokana na mdudu ambaye huyu mdudu katika Qur'ani Allah amemtukuza sana, na Allah alipomleta huyu kiumbe katika Suratul Nahl, maana Allah ni yani mpaka ametajwa katika Qur'ani, kuna utukufu anao, na ni kawaida ya Allah akikitaja kiumbe basi ni kuna fundisho inabidi binadamu azingatie. Yani kama ni akikitaja kitu, kwa mfano kama alivyotaja Nahl, yani nyuki, alipotaja ankabuti, huyu ni maanisha nani? Ni buibui. Basi ni kuna faida ambayo binadamu yani katika maisha yake inabidi azingatie, inabidi ajifunze. Basi sisi katika hii kempu ni tukachukua huyu mdudu nyuki, kile ambacho anachokitoa katika tumbo lake inamaanisha kuwa ni kitu kizuri, ni kitu kitamu ambacho kinampa faida mwanadamu, kama Allah alivyosema katika Suratul Nahl. Katika Suratul Nahl katika aya yake ya 68 Allah amesema wa auha ila nahl, yani kama vile ambavyo alivyotuletea yule nyuki, yani kutokana na zile faida zake, anatengeneza nyumba huyu nyuki katika nyumba za binadamu, katika majabali, katika miti, na sisi wenyewe mashahidi tunaiona miti. Basi mtu akitaka kutengeneza asali analiweka buyu pale moja, anashangaa nyuki wanakuja katika ule mti, au katika nyumba yake katika papaa unakuta kuna nyuki, ama katika majabali unakuta kuna nyuki. Nini ambacho kinatokea kwa nyuki? Anachokula chochote anachokula nyuki si kama anachokula nzi. Anachokula nyuki ni kizuri, anapokitoa ni sehemu nzuri, hatoi nyuki kitu sehemu ya haramu hata siku moja. Anachokula inamaanisha ni kitu salama, ni kitu safi, na anachokitoa nyuki ni kitu salama, ni kitu safi ambacho kina faida kwa mwanadamu. Na pia katika faida nyingine ambayo imeangaliwa mpaka kuitwa asali ya Jitambue, kulingana na nyuki akikuletea madhara akakung'ata, basi ni unakuta kuwa madhara yake ni madogo na pia ni yana faida. Akikung'ata inakuwa ni dawa, na wakikung'ata zaidi inakuwa ni itakuwa uliwaingilia zaidi katika mamlaka yao au katika harakati zao. Na pia huyu mdudu nyuki akikaa katika tawi lolote, hakuna madhara ambayo yanayotokea baina yake yeye na lile tawi, yani hatoanguka yeye na lile tawi halitokatika. Inamaanisha kuwa basi kuna thamani ya huyu mdudu, na sisi tuige maisha ya huyu mdudu, sio sisi tu yani tuishi kama wanyama wengine. Hapana, Allah akiwatukuza hivi viumbe inabidi na sisi tujifunze kutokana na hivi viumbe. Basi asali ni katika zao linalotoka katika tumbo la nyuki baada ya kula vitu visafi. Inamaanisha ili zao pia nalo ni safi.
Kwa hiyo asali ya Jitambue imechukua ili jina kutoka kwa huyu mdudu ili sisi wanafunzi tuwe asali kwa watu katika jamii. Yaani kwa watu yani waweze kunufaika kama nyuki anavyowanufaisha binadamu, na sisi tuinufaishe jamii iweze kujitambua katika haya maisha, kwa sababu watu wengi hawajitambui katika haya maisha kwa sababu wanavyokula vingi si vitu visafi, wanavyovitoa vingi si vitu visafi, wanatoa sana vitu vya haramu, wanakula sana vitu vya haramu. Wangekuwa wanakula vitu vya halali wangetoa vitu visafi. Yaani kwa hiyo hii asali ya Jitambue inamsafisha yule mlaji, inamsafisha yule mtoaji, na inasafisha jamii kwa wale vitu vya halali, ili mradi wakitoa watoe vitu vya halali. Kwa sisi ni tumekuja hapa, walimu wetu ni nyuki, wameshatufanya kwa sisi ni zao, kwa sisi ni asali, na asali sisi hatui shushubiri kwa watu kama ilivyokuwa kwa nzi. Nzi anakula vitu vichafu, anakula vitu ambavyo vimeoza. Sisi hatutoishi kama nzi, sisi tunaishi kama nyuki, ili mradi watu wafaidike. Hivyo ndo kempu ikapoa ili jina la asali ya Jitambue, ili jamii inufaike kama inavyonufaika kutokana na asali ambayo inazalishwa na nyuki inayotoka katika tumbo la nyuki. Hivi ni kwa ufupi, na ndo faida na ndo chanzo cha hii kempu kuita asali ya Jitambue. Kwa hiyo watu watajitambua kutokana na hili jina na kutokana na haya ambayo yanazalishwa kwa sisi wanafunzi. Wanafunzi ni tumezalishwa kama asali, kwa tutakachoongea na wewe ni kitu kitamu, uwe mkubwa uwe mdogo utanufaika na sisi, na uwe mkubwa uwe mtoto, utakacho kikitoa kwetu basi kwetu sisi tutakipokea kama kitu kitamu. Inamaanisha tutakachokurudishia wewe si kitu chenye madhara. Ndio maana ikaitwa asali ya Jitambue. Kwa hiyo tukikupatia hii asali basi wewe utajitambua. Ukitukana sisi tutakujibu wema, kwa sababu ni kazi ya asali kujibu kukutibu kila aina ya maradhi, kila aina ya ugonjwa. Basi unawaona wote hapa. Hapa ni asali na wote ni wanawema na wote ni watamu kama ilivyo kwa asali. Utakapokutana na sisi jua umekutana na wema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni kina kaka na kina dada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wakina kaka na wakina dada. Kwa jina naitwa Mudathir Hamadi. Katika kempu yetu nimejifunza umuhimu wa kuwaheshimu wazazi wawili. Wazazi wawili ni wazazi ambao ni baba na mama, ambao sisi katika elimu yetu ambayo tulipewa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wetu alituahidi kwamba atakaye mheshimu wazazi wake wawili atakuwa kama amemheshimu Allah, na ambaye atakayewakasirisha wazazi wawili ni kama mtu ambaye amemkasirisha Allah. Vijana wa siku hizi katika madrasa tunazosoma tumefundishwa kwamba mama ndio ni mtu ambaye ana pepo, kwa mama kuna pepo chini ya nyayo. Kwa hiyo watoto wa siku hizi wengi wetu tunamheshimu mama kuliko baba. Haiwezekani hata siku moja uende upewe chumba ambacho hakina funguo. Chumba ambacho hakina funguo hakina manufaa yoyote katika maisha yako. Ni kwamba hivi jinsi nilivyojifunza katika kempu yetu, kwa mama, katika nyayo za mama kuna pepo. Funguo ya pepo iko wapi? Mikono ya kina baba. Na chengine ambacho nimejifunza mimi ni kwamba sisi hapa huko tulipo tukiwaga majumbani kwetu tunawajibu sana wazazi wetu jeuri, tunawakasirikia, wakitutuma sisi tunakasirika, wakituambia tufanye kazi hatutaki. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa ushauri wetu huu, wazazi wetu watusamehe kwa mambo ambayo tumeyafanya, kwa sababu mambo ambayo tumeyafanya yani kiasi kwamba ambayo ingekuwa ni kama zamani mtu akikosea anapewa adhabu hapo hapo, asende baki hata mmoja mpaka dunia sasa hivi. Watoto wa siku hizi katika mazingira ambayo tunaishi, tunatoka majumbani kwetu tunaenda kutembea au tunaenda kuzurura, kiasi kwamba mtoto haulizwi wewe unatoka unaenda wapi. Hatuagi majumbani kwetu Twende ukanipeleke hapo sehemu ambapo unaendaga kucheza, nenda nikaone mazingira yake mnaishije. Na chengine ni kwamba sisi tunapoendaga kucheza kuna makundi tofauti tofauti, tunakutana na makundi ambayo yanatupampisha na yanatugaia ujinga katika maisha yetu, na makundi mengi yanatumia vilevi kama bangi. Kwa hiyo mzazi usipomfuatilia mwanao unakuja kushtukia kwamba mwanafunzi ameshaharibikiwa, ameshavuta bangi, ulikuwa hujui. Yaani kwamba vile ambavyo alikuwa anakujibu sio kwamba alikuwa anataka, yaani alikuwa anakujibu kwamba alikuwa ameshakishataniwa na shetani kichwani, amepoteza hiari yake. Kwa hiyo naombeni wazazi wetu mtusamehe kwa makosa tuliyowafanya. Sisi ni watoto kama watoto, hatujui hata tunalolifanya na tunahitaji msaada kwenu. Katika madrasa ambazo tunasoma kuna mambo fulani hatuchambuliwi sisi. Nilipokuja kusoma hapa nimekutana na mambo ambayo katika maisha yangu yote sijawahi kuyaona. Sijawahi kuyaona katika maisha yangu yote. Ni kwamba watoto hapa katika kempu yetu hii tumejifunza utii. Imefika kiasi kwamba utii, yani mtoto mdogo ana uwezo ukamwambia jambo na asikujibu chochote, kaa chini, anakaa hata kama hana adabu, hajakosea, kaa chini, nyanyuka, ananyanyuka. Kwa hiyo wazazi tulikuwa tunawaomba msamaha, mtusamehe, sisi ni watoto, lakini tulikuwa tunaomba jambo moja, mtusaidie. Sisi wenyewe peke yetu hatuwezi kuyachambua haya mambo ambayo tunayafanya. Sisi sasa hivi jamii yetu iliyotuzunguka imetudanganya. Kuna mambo kibao huko yanayofanyika yanatutamanisha. Nyinyi ndio mnaweza kututoa. Sisi watoto kwa sasa hivi, yani tunachokipenda katika maisha yetu, tunapenda yani mambo ambayo hayafai katika jamii na yanaharibu ubongo wetu. Ubongo ni kama smanku, unanasisha kila kitu ambacho kinakaa mbele. Kitu chochote, smanku ukiunganisha na chuma, ukiweka hivi inavuta. Kwa hiyo nyinyi ndio wakutushika mikono sisi. Sisi sasa hivi tunatoka majumbani kwetu, tunaaga tunaenda kucheza, lakini sisi tukitoka majumbani kwetu nyinyi mnatuona kama tuko, yani kiasi kwamba ukitutafuta huwezi kutupata. Siri ni kwamba sisi tunapotoka nyumbani kwetu tunaaga tunatoka nyumbani, yani tunaaga kwamba tunamwambia mzazi, mimi natoka naenda kucheza, yani ile naomba naenda kucheza ni kishawishi ambacho sheitani katupambisha kichwani kwetu. Tukikwambia naenda kucheza, yani kiasi kwamba naenda kucheza, ukitaka kunitafuta hunipati. Watoto wa sasa hivi tunaenda mabaa, tunakunywa pombe, tunalewa, hasa mpaka kiasi kwamba mzazi hajui, anakuja kujua stage ya mwisho ambayo mtoto ameshaathirika, anakuja anamkuta mtoto anakuja analetewa, kashalewa, hajitambui. Wengine wanajichoma sindano, na sindano unaambiwa atakayejichoma madawa kulevya hatomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata iwe vipi. Ni mfano wake ya mtu ambaye kazini. Mama wa maasu, pombe ni mama wa maasu. Ukichanganya pombe, bangi, sigara, vyote ni vilevi ambavyo mtu akinywa anapoteza hiari yake. Hiari, subhanallah. Na nyinyi mnaona kama mazingira tunayoishi sisi hapa, yani kiasi kwamba mtoto anaweza kaa amekaa chumbani anasoma Qur'ani, jirani wa Kiislamu anaswali kila haimpiti masaa, yeye ndio ana play music. Yani sisi watoto huku tunasikiliza, na sisi tukishamuona mzazi mtu mzima mwenye akili zake anasikiliza music, na sisi tunasikiliza. Sisi hii music tumeikuta. Music ilianza tokea zama za zamani na walioathirika ni wengi. Wazazi mnajua, tunaombeni mtufahamishe. Watoto wa kiume, nazungumzia hasa watoto wa kiume, wazazi naombeni mnisamehe. Watoto wa kiume siku hizi sisi hatufuatiliwi. Mtoto wa kiume akishabaleghe tu anaambiwa kashajitambua, nenda katafute sehemu ya kukaa. Hasa lile jambo sisi kidogo linatukwaza kiasi kwamba mtoto wa kiume akiwa na jambo la msingi ambalo anatakiwa akae na baba yake, amwambie baba yake, baba, mimi na jambo fulani linanishindwa, nifanye vipi? Tunashindwa kiasi kwamba tunaenda katika makundi yetu ya mitaani.
Tukienda kwenye makundi yetu ya mitaani, nani kaka, mimi nina kitu fulani fulani, unanisaidiaje? Tunapewa ushauri mwingine. Hasa ule ushauri mwingine sisi ndio unaotuangamiza. Na chanzo chengine sisi cha kujibu dharau ni kutokana na mazingira ambayo tunaishi. Mzazi tulikuwa tunawapa usia huu, tunawaambia kwamba sisi mfano tukikosea, mkitaka kutusema, yani ni kiasi kwamba tusiwepo karibu na watoto wadogo zetu, kwa sababu mida ingine wadogo zetu nao wanasababisha yani kugombana, kwa sababu wewe kitu fulani unajua mdogo wako anafanya sicho, ukienda ukimkataza mara moja akikataa, ukachukua hukumu kwamba ngoja nimpe adhabu, akilia mzazi akija, mzazi ataanza kufoka. Katika kufoka pale na wewe shetani kashakupokonya hiari yako, unaweza ukajishangaa unatukana matusi kiasi kwamba ukimtukana mzazi akikasirika ni moja kwa moja ushamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unaweza kupata laana. Watoto wa siku hizi mnatuambia sana wazazi kwamba hatusomi, hatutaki kusoma, hatuna juhudi ya kusoma. Sisi sio kwamba hatutaki kusoma, sisi kuna wengine tumeshapewa maneno ambayo sio mazuri. Wazazi tunaombeni hata siku moja mukae kwenye vikao vyenu mtuombee dua sisi watoto wenu. Kuna maneno ambayo yametukwaza sisi, tuna vifungo, tumefungwa mafundo. Tunaombeni mtusaidie wazazi. Hakuna kwa tulivyofundishwa katika kempu yetu, hakuna dua ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala haikatai na yani ni nyepesi sana kuipokea kama dua ya mzazi. Dua ya mzazi ni inaenda moja kwa moja, ni kama kusema hivi, akitoa laana haizuiliwi, inaenda moja kwa moja. Na huu ni ushauri kwamba ni dalili kwamba hivi wazazi mkiwa mnaswali tuombeeni dua na sisi watoto wenu tuongoke katika mwongozo mwema. Alhamdulillah, nashukuru wakaka na wadada kwa kunisikiliza. Alhamdulillah rabbil alamin.
Katika kempu yetu tumejifunza utii. Utii wa kwanza kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utii wa pili ni kuwatii ni kumtii Mtume, na utii wa tatu ni kuwatii wazazi wawili. Allah amechukulia mfano katika Suratul Luqmani. Hii sura mpaka mtu, yani sura imepewa jina la mtu mwenye hekima. Basi ni inaonyesha kwa mzazi kwetu sisi inabidi awe na hikma na busara nyingi, yani aishi katika yale mapenzi ya Allah kwanza, kama Luqmani alivyomfikishia mapenzi ya Allah mwanae kabla ya mapenzi ya dhati ya mzazi. Ila tunakuta kwa mzazi kwanza anatupa mapenzi yake, kisha na mapenzi ya shule kabla yani yale mapenzi ya Allah. Tukiwa na hofu ya Allah tutakuwa na hofu ya kuhofia yani kumfanyia ubaya mzazi. Ila mzazi anatupa hofu kwanza tujue kuna maisha magumu, afu cha pili tukasome. Inamaanisha kwa tukishafika shule, na masomo ya shule ni tofauti na masomo ya dini hata kidogo. Kwanza ni masomo ambayo yanapokonya hiari, na ni masomo ambayo hayakufundishi kumtii Allah, yanakufundisha kumwasi Allah. Ukiwa darasa la 5 tu unafundishwa ngono jinsi ilivyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini hakuna mzazi ambaye alishawahi kutafakari isipokuwa wale wachache ambao Allah kawanusuru. Tukiwa darasa la pili, la tatu, si tunakaririshwa miziki, ila sio ni tunafundishwa ngoma, ila sio kwanza kujua kwa kitu fulani ni haramu, hiki ni halali. Hatufundishwi kuwa hiki ni dhambi. Lakini mzazi ni wa kwanza leo kupokea hivyo hivyo vitu, na hakuna mzazi ambaye alipata muda kumuuliza mwanae kwa umefika sura gani isipokuwa wale ambao Allah kawanusuru. Sasa mfano wa mzee Luqmani alipomwambia mwanae, alimwambia jambo la kwanza ni moja tu, yani hakutenga yote, sio kwamba yote si ya muhimu, hapana, yote ni yana umuhimu, ila alimwambia mwanae tu jambo la kwanza, la tushriku billah, alimwambia asimshirikishe Allah, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya kumshirikisha Allah ni kujidhulumu kuliko kwa kukubwa. Yani sisi tumekuja hapa tumefundishwa kwanza kumtii Allah. Kwa hakika kitabu cha Allah ni mwongozo ambacho kimesema ukimtii Allah ndio atakufungulia, atakudhalilisha, atakuwekea daraja nzuri wewe na wazazi wako, na atakufanyia wepesi katika maisha ambayo atakufanya vizuri uwatii wazazi. Sasa kama shaitani hakumtii Allah kwa kumwabudia, yani kwa kumsujudia Adam, Lakini kwa sasa hivi sisi wazazi, yani wazazi wetu na watoto waliokuwa wengi hawatufundishi jinsi ya kumsujudia Allah. Na asiyemsujudia Allah ni nani? Ni kafiri na amemzidi daraja shaitani. Ni kuna wazazi na watoto wao wanashinda na daraja ya kumzidi shaitani katika kuwatoa watoto katika nuru. Lakini ni tumefika hapa, ni tumefundishwa msingi mkubwa kabisa. Tukimtia Allah na tukamfata Mtume, na hakuna sehemu ambako Allah amesema tumuasi mzazi. Inamaanisha kuwa kumbe kwa kumtii Allah lazima utakaa katika msingi wa kumtii mzazi. Lakini mzazi kwa anaona ili mtoto awe na maadili lazima apate elimu ya kwenda wapi? Kwenda shule, yani kuliko kumjua Mola wake. Lakini Allah amesema ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, yani tusome kwa jina la Mola aliyetukuka. Lakini mzazi hajafikiria hilo, amefikiria tu mtoto aende shule. Na hii kempu imeanzishwa ina siku 9 Kigamboni nzima, yani ambao wamekuja ni wanafunzi 70 Kigamboni nzima, wanafunzi 70. Yani hii ndio Kigamboni nzima ambayo inabidi na hao ndio inabidi wafanye kazi kuzifikisha taarifa za kujitambua Kigamboni nzima watu 70. Je, katika hawa 70 kuna wazazi wangapi? Je, na wazazi waliobaki ni wamefaulu kiasi gani katika haya maisha? Je, wazazi wanataka tufanikiwe au ni wanataka tuangamie? Katika hao 70 tupo 70, lakini hapa kuna mzazi mmoja na watoto watatu kawaleta. Lakini kwa sasa hivi kwani zinapatikana taarifa wa vijana wanapotea, vijana wachafu, anayesababisha ni nani? Tupo hapa mbele katika haya masomo ambayo sisi tumesoma. Mimi nimeumia sana kuhusiana na wazazi. Mimi nimeumia sana kuhusiana na wazazi. Mzazi kwa nini anishindwe mimi? Alikuwa mimi mwanae kanizaa. Kwa nini anishindwe? Mzazi mimi ananishindwaje? Mzazi ananishindwaje mimi mwanae ananishindwaje? Mzazi anapataje haki ya yeye kusema kwa huyu mtoto mimi nimemshindwa? Ulishawahi kukaa na Allah we mzazi ukaongea na Allah, mwisho wake mzazi anatuachia laana, kwa sababu mzazi hata amjui Allah. Ingekuwa mzazi anamjua Allah asingekubali kutoa laana. Mzazi mwenye hofu ya Allah ilijitokeza katika mwanazuoni mkubwa ambaye sisi tunamjua msoma Qur'ani, Abdurrahmani Sudaisi. Alikuwa msumbufu, alikuwa mtoto msumbufu, ana fujo, anasumbua, anamwaga chakula, ni mfanya israfu mkubwa. Lakini mamake kwa uchamungu wake yule mzazi hakuwahi kumtukana mwanae. Ilikuwa ni kila siku anasoma dua, kila siku anasoma dua. Na mfano wa hawazazi ni wachache. Kuna mzazi kila mwanae akimkosoa mtoto anarudia kosa, kila akimkosoa anarudia kosa, akasema simkosoi tena. Kila mtoto akikosea anakwenda kusali raka mbili, mzazi yupo. Kila akikosea mama anakwenda kusali raka mbili, mpaka yule mtoto akashangaa, mbona mama sasa hivi anisemezi? Akasema ngoja kwanza, huyu mama huyu ana jambo lake. Hiyo siku akakosea tena, akamwona mamake ametoka hajamsemeza, amekwenda ndani kwake akamchungulia, ana swali raka mbili. Akasema kumbe mama kila siku ananiswalia. Ikamjia hofu yule mtoto, akasema hapa sitofanya tena, huenda ndo ikawa kuangamia kwangu. Basi yule mtoto ndo akatengenea katika tabia njema. Lakini hakuna mzazi ambaye anapata muda huo akaishi yani kwa hikma kama mzee Lukmani. Unakuta mzazi ndo kwanza, yani yeye katika shari yeye ndo wa kwanza. Unamkuta anamkusanya mtoto wake wa kike katika sehemu ya umbea, wanamzungumzia jirani. Unamkuta mzazi wa kiume anafanya kazi na mtoto wake wa kiume, hamkumbushi muda wa swala, ila swala ni pesa. Mzazi hatukumbushi ibada, hatukumbushi chochote katika tabia, isipokuwa atakwambia maisha magumu, soma. Sio tusome kwa ajili ya Allah, yani tusome kwa ajili ya haya maisha, ukifa we ni jahannam. Sasa ni mzazi yupi ambaye sisi atakaye tuongoza katika njia, yani sisi tukae katika njia, na mtoto yupi atakayefanikiwa katika hali kama hiyo, kama wazazi wetu wapo hivyo?
Kwa kuna mzazi akifikishwa kheri na mwanae anampiga chupa kichwa, anaambia we umesoma wapi wewe? Una elimu gani wewe mtoto wa juzi? Yani kama mzazi wa babake Ibrahim, ya abat la ta'budu shaitan, we Ibrahimu wewe la ta'budu shaitani, akatweni umetoka kutokana na mtu unajua. Na wazazi wako ukishasoma dini anakwambia mwanangu, huo maskini. Mashehe wote ni maskini, hakuna shehe aliyefaulu hata mmoja katika dunia. Inna lillahi. Atatongoza nani? Yaani kama mzazi anakwambia hakuna shehe ambaye kafanikiwa, tufate msingi upi? Tufate msingi upi? Yaani kama mzazi ndo anayetutoa kwenye reli sasa. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wazazi walipopelekewa taarifa kuwa kuna kempu, wakasema hii kempu ya kupoteza muda hii. Watoto wataenda, watacheza, wataimba imba huko, wakirudi kazi ndio ile ile. Tayari ameshajiwekea hivyo kwa Allah huyo. Man tashabahu biqaumin fahuwa min, atakayejifananisha na watu basi naye ni mmoja wapo. Yaani kwa yeye alishajiweka kuwa katika watu ambao kuwa mtoto akimtoa kwa ajili ya Allah basi mtoto ameshafeli. Na Allah ndio jinsi alivyo, utakavyoweka ndo atakavyoliweka tiki. Wazazi ambao walishaamini kwa mtoto akisimama katika mazingira atafanikiwa. Hakuna mtoto ambaye aliyefeli kuanzia sekula mpaka katika Qur'an. Hakuna. Tunasoma nao, kuna mtoto mzazi wake amemuhifadhisha Qur'ani, anatongoza darasani kila siku. Lakini sisi mzazi wetu ukimfuata anakuambia wewe tafuta pesa, soma upate pesa. Hii ukishapata dunia yako uko mbeleni utakuja kumsoma Allah. Sasa baba nikifa sijamaliza elimu, nitasema nini kwa Allah? Wakati ala kwa mimi nimekuja hapa nimeshafundishwa. Kuna falsafa ya ulimwengu. Inabidi nimjue Allah na niyajue haya maisha. Inabidi niishi haya maisha kulingana na Qur'ani inavyosema na Mtume alivyoishi. Kwani Mtume alikuwa yani hajui kusoma na kuandika. Aliishi vipi hapa duniani? Mbona ni anatajwa dunia nzima, alitajwa vipi hali ya kuwa huyu ni katika watu wa kidini? Yaani kwa hii machache, huu ni usia mkubwa kwa wazazi wetu. Wazazi wanatuangamiza katika kila jambo. Mtoto hashindikani kwa mzazi. Mtoto hashindikani isipokuwa huyo mtoto akishindikana, kama mzazi yupo na Allah, mtoto hawezi akashindikana. Hakuna kinachoshindikana kwa Allah. Mzazi akiwa na Allah basi jambo lake limeisha. Tumejifunza falsafa jinsi ya kuishi na watu wa kisinema, watu ambao wanaosuka nywele, jinsi gani ya kuishi nao, na sisi tusiafate, tumefundishwa. Lakini sasa ni unakuta sisi katika haya mazingira yetu, unaingia ndani unamkuta katika moja kati ya familia, huenda ka baba ka mama amefungulia TV anasikiliza hivyo vitu. Tunajifunza kwa nani? Sisi huku tayari tumeshafundishwa haya. Je, huko nyumbani ndio kupo hivyo hivyo kama huko ambavyo tumefundishwa? Atatusimamia nani? Tunakosa usimamizi, yani ndio maana tunapotea. Kila mtu ni mwenye kuulizwa, mtoto ataulizwa na mzazi ataulizwa. Alhamdulillah. Asanteni akina wakaka na wadada.
Katika kempu yetu ya Sale Jitambue tumejifunza mambo mengi ambayo mengine hatujawahi kuyaona wala hatujawahi kuyasikia katika maisha yetu tunayoishi. Tumeweza kufundishwa kanuni ambazo hatujawahi kuzisikia wala kuziona. Sheria hizo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika maisha yetu ya kijamii. Pia tumeweza kujifunza somo ambalo linaitwa safari kubwa. Mola wetu mlezi kituo namba 1, Mola wetu mlezi aliwakusanya viumbe vyote na akawaahidi kuwa atawapa amana. Lakini viumbe wote walikataa amana hiyo, mwanadamu akaichukua amana hiyo na akasema itaitumikia amana hiyo atakapokuja katika kituo namba 3 ambacho kituo cha ugenini, kituo cha pumbao, kituo cha mchezo. Tunapofika katika kituo namba 3 tunasahau amana ya Mola wetu mlezi ambayo tumemuahidi. Tunafika huku tunakumana na mapumbao, michezo ya aina tofauti tofauti. Katika kituo hiki ni kituo ambacho Na mengi ambayo tunayafanya. Pia tumeweza kujifunza jinsi ya kuwaheshimu wazazi wetu. Wadada wengi tuliokuwepo katika mazingira ya majumbani tunawadharau sana wazazi wetu, tunawaona wazazi kama ni watoto wenzetu. Subhanallah. Tunawajibu wazazi maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi wala hayaridhii. Tunaambia wazazi, laiti mngechelewa kidogo tungekuzaa. Subhanallah. Tunawajibu wazazi endapo wanatutuma, tunawakasirikia, tunawatolea maneno machafu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakasirika, na maneno haya yanageuka kuwa ni laana kwa watoto sisi. Kwa hiyo tunawaomba wazazi tusamehe sisi watoto wenu kwa tuliyoyafanya. Alhamdulillah, sana
Mzazi unanisimamia katika hisia, hunisimamii katika thamani, kwa sababu unavyonisomesha dini nikamtambua Mola wangu, hata unavyotaka wewe mimi nisome niwe daktari, nitakuwa daktari mwenye maadili, ninayejua nimfanyie nini mgonjwa au niishi naye vipi mgonjwa. Unanilea mzazi, nikiamka asubuhi unaniamsha saa 9 kamili za usiku au saa 8 niwahi shule, natoka labda Mbagala naenda shule Kimbiji. Hii ni shule ya bodi. Utatoka kule mwanangu uwe rais, nifanikiwe mama. Utatoka kule mwanangu uwe profesa, nifanikiwe mama yako. Je, mzazi kama wewe hukunisomesha dini yangu nikamjua Mola wangu, nimekuwa profesa yule niliotoka shule tu, nitakuwa profesa yule ambaye ndiye umenisomesha daktari ambaye umenipeleka shule tu, sijapita darasani, sijamjua Mola wangu, wala sijajua niishi vipi na jamii, nitakuwa daktari yule ambaye ndiye. Lakini nikipita nitaanza wewe vipi, mimi naumwa niko hoi, unaanza kumwambia lete chochote nikusaidie. Je, mimi ni mgonjwa, unaniambia unikupe chochote nikusaidie, umenisaidia, umenikandamiza. Tunaombeni wazazi muwe kipaumbele cha kutusimamia katika halisi, sio mtusimamie katika hisia. Mtusimamie katika thamani, msitusimamie katika hisia. Mfano wa hilo, mzazi kamlea mwanaye, kamsomesha, kauza alivyokuwa navyo, kamsomesha mtoto kawa afisa mkuu. Mtoto kapigiwa simu, baba anaumwa, yuko hoi nyumbani. Alichokifanya, angalau Mungu kamwelekeza ule kaka, alituma hela, nendani naye hospitali. Mwingine anakwambia muda sina, hujanipa mimi wala hujanifunza mimi thamani yako ni ipi, mimi nikuhurumie vipi? Na Mwenyezi Mungu anatuambia mwenye kumhurumia mzazi amemhurumia Mwenyezi Mungu, mwenye kumthamini mzazi amemthamini Mwenyezi Mungu. Je, nitakuthamini vipi mzazi wangu wakati hukunifundisha mimi nikuthamini? Ni njia gani nipite ili nikuthamini? Ni njia gani nipite ili niishi na jamii katika mazingira yaliokuwa mazuri? Wazazi, samanini sana tunakuwasakama, nyinyi ndio kioo kwetu. Na mzazi ni kitanda chako cha kuchania nywele, mzazi ni mafuta yako ya kupaka kwenye mwili wako. Mzazi usiponisimamia sina pa kuenda mimi. Nikitafuta rafiki nimemkuta uko kichwa wazi kasuka rasta. Leo nimetumwa na mama nimemjibu hivi na hivi na hivi, ndo vizuri. Mzazi umenifundisha dini, nitaweza kufanya kama hivyo? Wazazi tusimamieni katika halisi, msitusimamieni katika hisia. Tusimamieni katika thamani, msitusimamieni katika hisia. Na katika hilo ninalowaambia, naombeni ushauri, naombeni wazazi wetu mtuunge mkono kwa kila jambo. Hili darasa tulilotoka kujifunza na shule kufundisha masomo ili mtulee katika mazingira yaliyokuwa bora. Tumekuja hapa mpaka kuongea, wengine tunashindwa, tuliotoka nayo nyumbani na tulioyakuta hapa tunajikuta sisi ni wa kwanza motoni. Mimi nimelipata hili najikuta ni wa kwanza motoni. Aliokuwa hajalipata atasemaje? Mfano mdogo ni juzi tu mwaka mpya. Masomo haya mpaka shule.
Kuna kama uwanja kama hivyo wanacheza mpira, ndio wanavuta bangi. Makamo haya hivi, mzazi makamo haya anakushindwaje mtoto huyu hapa kujua mwanangu yuko wapi? Saa 7 saa 8 yuko kule, umekagua ndani mwanangu hayupo, huyu makamo haya. Kuna mdada makamo haya haya alivyovaa, subhanallah, Allah ndo anajua. Anakuja mama mwili huu anafika hivi, alafu mweupe, nguo aliovaa Allah ndo anashuhudia na ndo anajua. Huyu anashuhudia yale, akitoka pale ni kitu gani anachotoka nacho? Utaongea naye nini huyu asikujibu ovyo? Ni kitu gani tutaongea nao wao asikujibu ovyo? Wadada na wakaka, wadada mliokuwa hamjafikia huko ni wazazi wa baadaye, na wazazi wetu mliotuzaa ni walezi kwetu. Tunaombeni mtusaidie, msije mkawa masuhuli nyinyi, na sisi katika vizazi vyetu tutakovizaa itatushinda kuvilea. Wazazi wetu tunawaomba mtusaidie katika hili. Pia ipo wanaletwa watoto hapa, watoto kama wanaleta watoto ni walevi, wengine ni wanafamilia, ni walevi, wameacha familia kuzitua, wamejiunga kwa watoto. Anatoka hapa yuko vizuri, anarudi kwenye familia yake, anaungana naye, alhamdulillah rabbil alamin. Tunawaombeni wazazi mtutafutie sehemu kama hizi ili tusimamishe yale ambayo tunataka Mwenyezi Mungu. Na tukitoka hapa tunawaomba muwe msaada kwetu kwa yale tuliofundishwa. Mama, tumeambiwa hichi na hichi na hichi na mwalimu. Tunaombeni mtusaidie ile msaada, kila tulichokipewa tusikiache darasani tukamwachia mwalimu.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir